Tuliuzungumzia mchezo wa dabi ya Kariakoo, tukauchambua, tukafanya kila tathmini ya kuelekea mchezo huu, lakini hatimaye wahenga wanasema kwamba kisichoriziki hakiliki, ndio hiki ambacho kimetokea hivi sasa. Ni wazi kwamba dabi ya Kariakoo hivi sasa watu wameisubiria kwa hamu, lakini imetokea ndivyo sivyo. Ni wazi kwamba hii taarifa ya bodi ya ligi umeipokeaje, mchezo kuahirishwa?
Kwanza nitoe pole kwa washabiki na wapenzi wa soka wote nchini Tanzania, niwape pole. Hili ni pigo la kwetu wote kwa sababu aibu inaendelea katika soka letu ni aibu ya Watanzania wote. Ni aibu ambayo pengine wanaweza wakaichukulia kawaida, lakini madhara yake watakuja kuyaona mbeleni, na sio muda, ni karibuni sana. Sijui umeelewa. Hii wiki au huu mwezi kuelekea hii dabi, watu wamechambua vingi, watu wamewekeza nguvu zao nyingi, watu wamehangaika, watu wamejichanga kutafuta tiketi, watu wamejichanga kuorganize safari kutoka huko walipotokea, si umeelewa? Watu wameumiza vichwa, watu wamegombana, watu wameingia hadi uadui kirahisi tu, watu wameweka ahadi kirahisi tu, kirahisi kabisa, kwa sababu ya kitu kidogo ambacho hakikupaswa kubadilisha dabi hii au mechi hii, si umeelewa?
Watu wameweka ahadi.
TFF, bodi yetu ya ligi, wenye mamlaka ya mpira wetu, wakakubali kuiahirisha tena hii mechi. Yaani wanaingia katika mchezo ambao wao wenyewe bila kujua wanashiriki kujikandamiza na kuua mpira wenyewe. Ili jambo au haya hivi vitu vinavyoendelea kutokea sasa hivi kwenye mpira wetu, kuna muda wa Tanzania watachoka, watasema basi, na mtatafuta kila namna ya kujaribu kuwarudisha na mtashindwa. Hii ni mara ya tatu kutokea vitu kama hivi. Lakini bila hofu, TFF mnachukulia kawaida tu kuahirisha gemu bila kujali nauli za watu, kujali pesa za watu, kujali muda wa watu, kujali vyote vinavyotokea. Sijui umeelewa? Yanga Sports Club wamebaki kwenye msimamo yao. Tumebaki kwenye msimamo wetu kwamba sisi tunajua tarehe ya mechi ni tarehe 8. Ndio mechi ambayo tunategemea tunaenda kucheza. Leo hii mechi mnaiahirisha kwa sababu mtu hajafanya training usiku wa jana. Wakuja usiku kuja kufanya training na kuzuiwa. Kweli si imetokea hiyo wapi? CCM Kirumba.
Of course, zidi ya
Mechi iliahirishwa. Yanga tulifanyiwa vita kule Algeria. Tulifanyiwa fujo usiku kuelekea kwenye mechi kesho. Mechi iliahirishwa. Tunashuhudia hakuna sababu za kuahirishwa mechi kwa sababu kama hizo. Lakini TFF wanakubali kabisa. Na mwanzo waliongea wazi kwamba inabidi mechi iwepo pale pale. Na wakasema mechi hamna issue ya kuahirisha mechi. Lakini leo amekuja kwa sababu ya kuogopa watu, kwa sababu ya kuelemewa, sawa, na mizito na ukubwa wa watu kuliko wao. Mwisho wa siku wanakosa kauli, wanakosa maamuzi. Mwisho wa siku wanawaumiza Watanzania. Kinachotokea ni TFF ni kuwaumiza Watanzania na wapenzi wa soka.
TFF imewakosea wapenzi wa mpira.
Imewakosea sana na kuwaumiza sana wapenzi wa soka na Watanzania kwa ujumla. Hasa wanayanga mmewahujumu sana kwa kiasi kikubwa. Hii mechi tangu hiyo kwenye mikono ya Yanga haijawa na atmosphere nzuri kuanzia mwanzo. Tumeshuhudia imevuka skendo ya kufungiwa kwa ndugu yetu Ally Kamwe hapa. Ilikuwa hamna haja ya kutoka skendo kama hizo, wala kikao kile kufanyika kuelekea kwenye maandalizi ya dabi. Kulikuwa hamna haja. Yakapoteza hamasa, yakapoteza muemko, yakapoteza chachu ya mechi ya dabi. Tunaona jana watu tena wanakuja wanazilia mechi, wanasema mechi ya wachezi hawaingizi timu. Mnavichekea, mnaviweka wazi kwa sababu viko kwenye upande wa Young Africans.
Bana, mara baada ya bodi ya ligi kutoa taarifa hivi sasa, nimesoma dakika 9 zilizopita, bodi ya ligi wameshatoa taarifa tayari. Ally Shaban Kamwe bado yupo kwenye msimamo wake na kusema kwamba kikosi cha Young Africans kitawasili katika uwanja wa Benjamin Mkapa kufanya maandalizi ya mchezo wao wa dabi ya Kariakoo. Ni wazi Young Africans hawajalizika na maamuzi ya bodi ya ligi.
Ni kweli hatujaridhika na hatujaridhika nayo kabisa. Na kweli hapa ninavyokuambia naelekea Taifa. Yaani nikitoka hapa naelekea Taifa.
Bado hujaamini kwamba mechi
Sio sijaamini, mimi ninachokijua ni kwamba walipaswa wacheze, waje uwanjani. Kama hawatakuja uwanjani tupewe alama zetu tatu, sawa na magoli yetu matatu. Haya habari za kuahirisha mechi kiolela sisi hatutoridhika nazo. Hatupo tayari nazo. Hatuwezi kuahirishiwa mechi kiolela.
mechi mnaitaka.
Mechi sisi tunaitaka na wameichungulia, wameona mechi hawaiwezi. Hizi ni sababu tu, wametafuta sababu tu, lakini mechi walikuwa hawaitaki muda mrefu tu. Na ndio maana walikuwa down sana hata katika maandalizi ya hii mechi.
Viongozi wa Young Africans wamesema hawachezi tena hii mechi kama itayarishwa leo hii.
Wapo sahihi kabisa na sisi tunawaunga mkono na tunasema kabisa hatutokubali kucheza tena hii mechi.
Hamtoicheza tena.
Hatuwezi kupangiwa pangiwa, Yanga huwezi kutupangia pangia ovyo ovyo. Yaani nyinyi mtuamulie amulie tu kwamba tucheze leo mara tucheze kesho. Hapana kitu kama hicho. Lazima tuwaoneshe kwamba TFF inabidi muwe na misimamo. TFF muwe wakali kwenye kufanya maamuzi. Kama mmeshindwa kwenye hili, hakikisheni na mnashindwa tena katika issue ya kuizuia Yanga. Yanga sisi hatutorudi. Hatutokuja kucheza tena hii mechi.
Ni wazi
Hatutocheza hii mechi tena.
ligi yetu inaelekea wapi kwa namna hii?
Watajua wao wanaipeleka wapi ligi. Wao ndo wanajua wanaipeleka wapi ligi. Unashindwaje kuwa na mamlaka? Kama umekubali kuwa mwenye ligi, kuongoza, kuwa na bodi ambayo inatawala soka letu, unashindwaje kuwa na makali? Unawacheje watu wanakuchezea chezea sharubu? Hapa Simba anachezea sharubu TFF.
Simba Baraka,
Simba anachezea sharubu za TFF na wamekaa wamebweteka, wamekubali kuchezewa sharubu.
kauli ya TFF.
Wamekubali kuchezewa sharubu na Simba. Ndio kinachofanyika. Au kwa sababu matajiri wao wanaongea, walishaonesha kwamba hawaitaki mechi, labda wamejaribu unajua ile timu pale TFF kuna mambo mengi sana. Viongozi wa Simba wapo kibao pale, mashabiki wa Simba wamejaa kibao pale TFF.
Baraka TFF.
Mashabiki wa Simba wamejaa kibao pale na ndio wanaotuhujumu. Hii kauli yao bara ubwela, sijui umeelewa, ambayo mimi naiona haina maana yoyote zaidi ya kuharibu mpira wetu. Sijaona maana yoyote ya kauli hii zaidi ya kuharibu mpira wetu.
Ubaya ubwela ndio huu tunauzungumzia.
Wamekuja kuharibu mpira wetu na kutengeneza sintofahamu katika ligi yetu. Basi wamekuja kwa ajili ya vitu vya nje ya mpira, sio kwa ajili ya kimpira.
Ni wazi kwenye hili Simba imeshinda.
Wameshindia wapi? Umeshinda una alama? Umeshinda hujaifunga Young Africans? Unashindia wapi? Wameshinda kwa TFF, sio kwetu. Simba amewashinda TFF, si ndugu zao, si rafiki zao. Wameshindana wenyewe kwa wenyewe na wakashindana, sio kwetu.
Ama Simba ndo ile, ama Simba ndo ile Simba baba lao.
Baba lao kwa nani? Kwa Young Africans. Baba lao kwa TFF huko.
Kwa hiki ambacho kinaendelea hivi sasa.
Kwa TFF sio kwetu. Sisi kwetu mama lao tu. Kisha kukanda mara 4, anajua ya 5 anakuja kufa hii, ndio maana hajasogea. Wamenitia hasira kinoma noma.
Baraka,
Wamenitia hasira kinoma. Mimi shabiki wa Simba yote asiniongeleshe kabisa.
Baraka, tunaomba urudie hiki ambacho
Kabisa yani. Shabiki wa Simba yani asiniongeleshe kabisa, niache. Yani siku ya leo mniache, mniache. Tukutane kesho sijui lini. Yani leo mniache kabisa.
Baraka, ni wazi ulikata tiketi.
Mimi siongei kwa masiala bwana. Tiketi mimi nimekata tiketi tangu wiki iliyoisha. Tiketi mbili hizi hapa. Sawa, na mgeni mimi nimetoka, mgeni nimemleta. Jamaa kutoka Marekani kabisa. Sawa, anakuja kwa ajili ya hii mechi. Mimi najibu nini? Namwambia nini? Nimejitambia mechi yetu nzuri, dabi yetu ni bora, dabi yetu ni kubwa Afrika.
Ukamshawishi aje?
Nimemshawishi aje ndugu yangu? Yupo Mbezi Beach hapo. Mr. Daran yupo. Anasikia na atasikia na ataona interview kutoka Sanga TV.
Ni wazi akilifikiria kwa ile ambalo
Aibu! Aibu hii. Hii aibu vya PA tiketi 50,000 hizi.
Hii ni shilingi ngapi hizo? 100,000.
100,000 hii. Haya 100,000 yangu nirudishieni 100,000 yangu TFF.
Unaiomba TFF?
Wanirudishia 100,000 yangu. Na sio mimi tu, wapo shabiki kibao wanataka kurudishiwa hela zao. Kwa sababu umeona vitu kama hivi kabisa, hivi vitu.
Historical background inasemaje?
Hivi vitu vimeanza mbali. Hii hawa Simba wamezamilia kabisa msimu huu kuhakikisha Young Africans haichukui ubingwa. Na sio kwa uwezo wa uwanjani, ni kuhakikisha wanapambana nao nje ya uwanja. Wamenunua nini? Wamenunua wachambuzi.
Simba amenunua.
Wamenunua wachambuzi. Wamewaajiri kuichafua Yanga. Sawa, Simba Sports Club. Naongea wazi, mtani wangu, naongea chochote nakwambia. Si umeelewa? TFF wanadili napo. TFF inakosa makali mbele ya Simba Sports Club.
TFF.
Inakosa makali mbele ya Simba Sports Club, mnakosa makali. Si umeelewa? Yaani Yanga mna wakali sana. Jana maana sijui tusikie. Yaani kwa Yanga mnajifanya wakali sana. Adhabu yani hamwazi kuiadhibu Young Africans.
Ni wazi Simba na Yanga ni kubwa kuliko TFF.
Hiyo iko kitu kinaonekana na ila Simba kazidi sasa. Kazidi. Kazidi. Yaani inakuwaje unakataa dabi kwa sababu ya kushindwa kufanya mazoezi ya nusu saa?
Baraka, ni wazi mechi zilizobaki ligi kuu inaweza ikawa na mkanganyiko.
Yaani mimi nikwambie kitu kimoja, sawa?
Watahangaika, mtapambana, mtafanya yote, lakini hamwezi kuistopisha Yanga kuchukua ubingwa mara 4 mfululizo. Hawa kilichokuwa hakitaki ni Yanga kwenda kuvunja historia yake mwenyewe. Kumfunga mara 4 mfululizo haijawahi kutokea Tanzania kati ya Simba na Yanga. Kwa hiyo nilikuwa naenda kumpiga mara ya 5 mfululizo. Nilikuwa navunja historia kwangu na muwekea historia nyingine. Hiko kitu ndo hakukitaka Simba.
Baraka, tumeyazungumza mengi ya kimichezo mimi na wewe. Natumai mengi na mengi na mengi tutaendelea kuyachambua. Shukrani sana ndugu yangu.
Ase, nimeumia, nimeumia, nimechoshwa TFF. Kama mnaona hamwezi jiuzuluni.
TFF.
Kama mnaona hamwezi.